Tuko na chuma cha Mjerumani, chuma ni kimoja tu Afrika Mashariki na Kati, Ibrahim Ambokile. Kwema kaka?
Mimi nashukuru Mungu niko vizuri, lete maneno.
Bana, leo tuko kwenye IM Hersi, siku ambayo rais wa klabu ya Yanga alikuwa akizungumza na wadau mbalimbali wa soka, akizungumzia ujumbe ambao umeupata kule FIFA, lakini pia na kazi mbalimbali za AC pamoja na mafanikio ya Young Africans. Kwanza kwa kuanzia hapo, Engineer Hersi Ali Said kwenye mpira wa Tanzania tunamzungumza kama kiongozi wa namna gani kwako wewe unavyomuona?
Yeah, kwangu mimi Engineer Hersi ni mtu ambaye ameleta mabadiliko na mapinduzi ya kishindo sana katika soka la Tanzania, na kulithibitisha hilo utakuja kuona ubora wake katika kipindi ambacho ligi ya ushindani Yanga inachukua ubingwa. Young Africans imechukua ubingwa mara 4 mfululizo kwenye ligi ya ushindani, sio ligi nyanya nyanya. Unaelewa vizuri? Weka mahaba pembeni, tunazungumza mpira. Kipindi ambapo engineer anaingia front kuwa rais wa Young Africans na kuanza kuchukua ubingwa, ni ligi ambayo imekuwa ni ya ushindani sana. Mfano mdogo huwa anapenda kuurudia. Wakati Simba inachukua ubingwa mara 4 mfululizo, ligi ilikuwa mbovu. Tulikuwa hatuna kanuni ya kuruhusu wachezaji 12, au kama walikuwepo lakini kwa 100% ligi yetu ilikuwa ni ya kawaida mno. Lakini leo unakuja kuona Young Africans inachukua ubingwa katika kipindi ambacho kanuni ya wachezaji 12 ambao walau wanatoka kwenye mataifa ambayo yenye ubora kisoka Afrika wako Tanzania, hakuna asiyejua. Leo wako wachezaji ambao wanacheza katika ligi ya Tanzania, wanakwenda katika mataifa yao na wana uwezo wa kucheza kwa ubora mkubwa, taifa kama Cote d'Ivoire, lakini pia mataifa mengine kama ya Chad na mengineyo, si ndio? Sio kwa bahati mbaya. Kwa nini? Ligi imekuwa ni bora. Kwa hiyo ligi iko bora, uje ukompete na wenzao ambao ni bora mara 4 mfululizo, maana yake ni kichwa. Wanipata vizuri? Kwa hiyo Hersi ni mwana mapinduzi katika soka la Tanzania, na ndio maana Hersi ni kiongozi wa viongozi Afrika. Ni kiongozi wa viongozi Afrika. Leo Hersi ana uwezo wa kusema na kwenda Egypt kwenye ligi namba 1 Afrika na kikao na vilabu vyote vya Cairo. Uongo kweli? Sasa Mangungu hata kaenda hivyo. Anakuuliza wewe. Si ndio? Popote za kaenda? Hawezi kaenda. Kwa nini? Huyu ni mwana mapinduzi. Cheo chake alichokuwa nacho kwa mara ya kwanza inaanzishwa, hawakukurupuka kuweza kumteua kuwa mwenyekiti wa kile chama. Sawa? Chama cha Umoja wa Vilabu Barani Afrika. Sio kwa bahati mbaya. Alafu ukitaka uone jamani very bright kichwani. Katika miaka yote ambayo Simba imechukua ubingwa mara 4 mfululizo, hakuna cheo chochote CAF wala FIFA. Ndio utaka kujua kama jamani kichwa. Ndio kweli.
Lakini wanasema ni cheo cha kawaida tu, kiongozi yote anaweza kukipata. Baadhi ya watu na wachambuzi wanasema kwamba ni cheo cha kawaida ambacho kiongozi yote anaweza kukipata.
Mchambuzi yoyote ambaye anasema cheo ambacho amepata engineer, mtu yote atakapata. Sitaki nitumie maneno makali, lakini una changamoto ya afya ya akili. Ndio uhalisia. Ukisema ni mtu yoyote atakapata, unapata cheo kulingana na vigezo na sifa. Huwezi kuteuliwa kwa waziri mkuu au waziri wa idara fulani au wizara fulani from nowhere hivi. Haiwezekani. Kuna wabunge wengi sana wana elimu za form 4 huko na mambo mengine, si ndio? Lakini haimaanishi kwamba hawana uelewa. Uelewa nao ni mzuri tu. Lakini leo kabisa from nowhere waziri atoke darasa la 7, haiwezekani. Utatufelisha mjini huko. Kwa Hersi kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu Barani Afrika ni kiongozi wa viongozi, lakini wameangalia brain. Yule jamani hatari, ana akili moja ya tofauti sana. Kwa hiyo ukishaona kuna mtu anasema Engineer Hersi ni kama kila mtu cheo anaweza kawa nacho, sikiliza. Hersi anakuja kuwa kiongozi wa Young Africans. Simba bingwa mara 4, uongo kweli? Wale viongozi wa Simba hawakuonekana. Manake moja kati ya ushawishi kwa kwenye klabu kubwa ni ngumu kuweza kumtoa leo kiongozi kutoka Mbeya City kae kafu. Ni ngumu. Lakini mileage ya hizi timu kubwa Simba na Yanga ukiangalia, na kama una utashi bora, si ndio? Hersi hajapendelewa, wameangalia yeye ni bora. Kwa yule ni kiongozi wa viongozi. Kwa kiongozi wa viongozi sio kila mmoja atakapata. Kwa hiyo mchambuzi yote, mimi ndo nimesema chuma cha Mjerumani. Mchambuzi yoyote nchi hii anipe hoja, vinginevyo na changamoto ya afya ya akili.
Kwenye swala la kusema kwamba ni viongozi, ni kiongozi wa
Ukisema ni mtu yoyote atakapata, unapata cheo kulingana na vigezo Na sifa, huwezi kuteuliwa kuwa waziri mkuu au waziri wa idara fulani au wizara fulani from nowhere hivi, haiwezekani. Kuna wabunge wengi sana wana elimu za form 4 huko na mambo mengine, si ndio? Lakini haimaanishi kwamba hawana uelewa. Uelewa nao ni mzuri tu, lakini leo kabisa from nowhere waziri atoke darasa la 7, haiwezekani. Utatufelisha mjini. Kwa hiyo Hersi kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu Barani Afrika ni kiongozi wa viongozi, lakini wameangalia brain. Yule jamani hatari, ana akili moja ya tofauti sana. Kwa hiyo ukishaona kuna mtu anasema Engineer Hersi ni kama kila mtu cheo anaweza kawa nacho, sikiliza. Hersi anakuja kuwa kiongozi wa Young Africans. Simba bingwa mara nne, uongo kweli? Wale viongozi wa Simba wakuonekana. Manake moja kati ya ushawishi kwa kwenye klabu kubwa ni ngumu kuweza kumtoa leo kiongozi kutoka Mbeya City kae kafu. Ni ngumu. Lakini mileage ya hizi timu kubwa Simba na Yanga ukiangalia, na kama una utashi bora, si ndio? Hersi hajapendelewa, wameangalia yeye ni bora. Kwa yule ni kiongozi wa viongozi. Kwa kiongozi wa viongozi sio kila mmoja atakapata. Kwa hiyo mchambuzi yote, mimi ndo nimesema chuma cha Mjerumani. Mchambuzi yoyote nchi hii anipe hoja. Vinginevyo na changamoto ya afya ya akili.
Kwenye swala la kusema kwamba ni viongozi, ni kiongozi wa